Yes, lakini kuna kauoga kwa ajili ya maneno, si ndio? Nilikuwa alafu ukifika mahali inaitwa black spot, hai, unasikia basi Mungu akinivusha tu hapa nikienda. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa ninaomba kwa gari tukienda, nikaambia Mungu, Mungu nisaidie, maana yale ambayo wamenipangia mimi sitayaweza na siwezi kupigana na wao, wewe mwenyewe pigana tu nao. Tukafika salama. Bwana Yesu asifiwe. Na wakasema na kama atafika, si wamesema watapata ajali, na kama watafika hawataweza miaka moja. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Angalia environment ambayo nilikuwa ndani kwanza, environment ambayo hata ningeolewa mahali pale mimi singeweza, ningekuwa mtu bure, pengine ningekuwa nilikufa, pengine ningekuwa niliparara, pengine nilikuwa mtu ambaye si kitu mbele za watu. Lakini aliponivusha akanitoa kule akanipeleka kwingine, hapo ndipo mimi nilipokea baraka zangu. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema ya kwamba atafika ndio, lakini hata kaa hata mwaka mmoja huyu atakuwa amerudi. Leo hii ninamshukuru Mungu ni kwa sababu ni miaka 10 katika ndoa yangu na bado nimesimama kwa ajili ya Injili. Bado nimesimama kutangaza maana na macho yao, maneno yao yalikuwa tupu, maana Bwana alikuwa pamoja nami. Usife moyo jioni ya leo, maana Bwana anakupigania. Usigombane na wao, usipigane na wao, usitete na wao, mwachie Bwana akutetee, mwachie Bwana apigane na wao, mwachie Bwana asimame mbele zako, maana ni yeye tu ndiye anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Leo hii Bwana anataka tunyakue baraka zetu. Leo hii Bwana anataka tufungie milki zetu. Leo hii Bwana anataka tukomboe ndoa zetu. Leo hii Bwana anataka tukomboe jamii zetu. Angalia katika jamii yako jinsi ambavyo watu wanaumia, wanasema ya kwamba wewe uko sawa, wanakuona wewe kama mtu mwenye pesa,